Mimi nikaambia bwana, hakuna wasiwasi. Hii kura hakuna haja mimi kwenda huko because mimi naelewa hii watu ya mlima. I understand them. Na uchaguzi iko pale Ol Kalou, sio ya Mchina na Kamau, sio mashindano ya UDA na DCP, ni mashindano ya William Ruto na community ya Mlima Kenya. That is a contest. Na kwa sababu wapiga kura ni watu ya community, hao ndio watashinda. Kwa hivyo hakuna haja mimi kwenda huko kwa sababu mashindano ni ya William Ruto and the community. William Ruto hana kura pale, community ndio iko na kura. So there is no way the community can lose this election. So mimi namwambia kijana naitwa Methu, wewe sukuma. Ukipata nafasi unipigie simu. Methu alisukuma hakusukuma? Na maneno ikakuwa namna hiyo. 2027 will happen the same. For this mountain, it's about the dignity of our people. We want to reclaim our dignity as a community. William Ruto tulimchagua kwa mapenzi. Hakuna pesa alitupatia. Baadaye akatusaliti, akatudanganya, akatugeuka, akaanza kutuhangaisha. So for the mountain people, about 8 million votes, it will be a contest between William Ruto and the dignity of the community. So we don't need to do much. Na vile uliona sijaenda Ol Kalou, hakuna kazi mimi nitafanya because ni mtu ya mlima ajitafutie heshima yake. Na kila mtu anajua kutafuta heshima yake na kura yake. Na itakuwa namna hiyo. Nimeona huyu anaitwa Felix Koskei akiongea pahali na Kikalenjin. Nimetumiwa hiyo video na rafiki wangu Mkalenjin. Nimemuuliza anasema nini? Ameniambia anasema kumedhoka. Kwa nini? Anaambia Wakalenjin kumeharibika. Ile watu walitusaidia wametugeuka. Sasa na hii watu ya Western na Wajaluo West hatuwezi tegemea. Sasa mchukue kura tujisaidie kama Wakalenjin, mambo ni mbaya. Mimi nataka nikwambie Felix Koskei, hapana danganya Wakalenjin. Sisi hatukugeuka William Ruto. Yeye ndiye alitusaliti, akatugeuka, akatupiga. Kweli ama uongo? Tulikuwa tumempenda bure. Hakuna pesa alitupatia. Alikuja hapa na Biblia. Hapo mbeleni alikuwa ametuumiza 2007, tukamsamehe. Akakuja na Biblia hapa akasema Mwathani agocwo, tukasema nini? Amen. Kwa sababu sisi ni Wakristo. Yeye ndiye ametusaliti, ametugeuka, ameanza kutuumiza. Amefuta watoto wetu kazi KRA, amefuta watoto wetu kazi kwa jeshi, kwa polisi. Amevamia makanisa yetu na goons. Ametuma goons wamevamia biashara zetu. Yeye ndiye alitugeuka akatusaliti. Na ni mzuri niambie watu ya Rift Valley, huyu Ruto akipotea, mimi nilimketisha chini kama naibu wake, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nimemsaidia hapa mlimani kuambia watu wetu tumuamini, tumpatie kiti. Tukiwa ofisi nikaona ameanza kupotea, ameanza kuumiza jamii ya mlima. Nikamketisha chini kama mzee, nikamwambia Bwana Rais, vile unaenda utapata shida hapo mbele. Hii watu ya mlima walikupatia kura, umeanza kuwadanganya. Unaenda unaanzisha barabara, ukifika Nairobi matinga inakufuata. Watu wameanza kuleta shida. Hii maneno ya kufuta watu kazi inaleta shida. Hii watu uliwaambia utaweka pesa kwa mfuko, umeanza kutoa ile kidogo walikuwa naye, inaleta shida. Hii maneno ya kuua watoto ya Gen Z inaleta shida. Tafadhali nakuomba, hapana kosana na hii jamii. Akasema bana, wewe unaniambia nini bana? Mimi niko na 35 years experience. Wewe umeshawahi chaguliwa rais? Wewe unafikiria kuchaguliwa rais ni kitu, kuchaguliwa rais ni kitu rais? Wewe unaniambia nini wewe? Nikamwambia mimi sina experience kama yako. Lakini kwa hii mlima I know more than you do, because mimi ni mmoja wao.
Wewe hata kama walikupigia kura, you are not one of them. Hii maneno unaendelea naye utapata shida hapo mbele. Akajigamba sana. Oh, mimi niko na pesa bana. Hakuna mtu hana bei. Eh? Kila mtu hata hiyo Wakikuyu wako na bei bana. Mimi nitawanunua. Wewe unaniambia nini bana? Akamwambia okay, sawa. Lakini nataka nikuambie hii watu hawapendi usaliti. Ukiwasaliti hao watu watakuacha. Na usaliti haina rekebisho. Akaendelea. Nikamtafuta asubuhi moja nikamwambia, wewe vile unaenda mambo yako yatakuwa mbaya. Na wewe ukicheza utakuwa one time. Tukiwa tu na yeye. Akasema wewe unaniambia nini? That is blackmail. Me I don't care. Nikamwambia okay. Nikakaa nikamtafuta nikamwambia rais, hii mlima hii hapana gusa, hii mlima hii wachana naye. Akasema nitagusa, wacha nione ile itatokea. Aligusa hakugusa? I told him, the problem you have found yourself in is your own creation. You betrayed them and turned against them. Na what imekuharibia zaidi, na hilo utakuwa na shida naye na hii watu ya mlima, ni kupanga goons kuumiza watu, ni kupanga goons kuumiza biashara. Pale Ol Kalou, police officers walikuja pale wameumiza innocent, wako kwa laini wanapiga kura. So mimi nimemwambia rais, wewe hii watu ya mlima wako na hasira na wewe, lakini hii kijana yako anaitwa Murkomen has now radicalized the mountain. The people are radicalized. Ukiona watu wanafika pahali wanaambia polisi piga sisi risasi na watoki, that is a radicalized community. Hapo mbele our community hii hawatakubali kutishwa, hawatakubali goons. And I want to say we have a security crisis in the country where the minister in charge of security and the PS are in charge of goons and insecurity. Where the minister ndio anapanga goons ya kwenda kupiga watu. Where policemen are attacking citizens and nobody can take any action. Nimeona huyu waziri akisema ati tuende turipoti kwa authorities. Mimi nataka wewe waziri wa goons unijibu kama mtoto ya standard 4. Nikuulize tu, William Ruto akipanga goons waumize watu, where do we report him? Tutaenda kumshtaki wapi? Wewe Kipchumba Murkomen ukipatia Betty Maina pesa waende waumize watu wa Ol Kalou, where do we report you? Those policemen waliua watu wawili wa Ol Kalou, where do we report them? Do we report them to the other police or where do we report them? Wale waliasota kina mama, nimesikia ukisema tuambie hii akina mama atuwapige report. How do they report police to police? Wenye kuwaumiza ni polisi. Wewe unataka waende waripoti wapi? Ile vitambulisho mumepea foreigners, wewe na PS anaitwa Belio Kipsang, where do we report you? Ile passports mumeuzia watu ya RSF, international criminals, where do we report you? So the simple solution is that we are approaching anarchy, the state of nature, where people will take arms to protect themselves against government and government goons. Na mimi nikiona pahali tunaelekea, mimi it's my duty as a leader in this country to say, even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, Between now and the next election to stay away from this country. Last week, Chinese investors walikuwa pale Ngong Road. Goons wameingia, wamewanyang'anya simu na saa na pesa na wameenda. So we are telling investors, we don't want you to be harmed here. Just stay a little bit longer, mngoje kidogo. We sort out this matter next year so that you can be safe in this country. Na nikimalizia niseme sisi watu hapa mlimani tutasaidia Wakenya wengine kurekebisha ile makosa tulifanya. We are to blame for the problems in this country. Sisi ndio tulimchagua William Ruto. Amehangaisha Wakenya. Sasa ni kazi yetu to mobilize our vote, tuongeze na Wakenya wengine, tusaidie Kenya kuikomboa. Ndio hii Kenya yetu isimame vile ambayo inatakikana. Ũguo niĩ ndiagĩcokia ngatho andũ a Kĩrĩnyaga. Nĩ mũkenete nĩ andũ a Karau gũcokia gĩtĩo kĩa nyũmba itũ. Unajua ile shida tulipata sisi kama jamii, tulienda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, akatuacha kwa mataa. Sasa tumejipanga, tuko na gari yetu inaitwa DCP ya kupanga mambo yetu, ya kutengeneza serikali na kupanga maneno yetu hapo mbele. Na mimi siogopi nikisema, nikisikiza wananchi wa hapa mlimani, mtu yote anataka kiti ya governor hapa Kirinyaga, senator, women rep, MP, MCA. Wewe ukitaka kuchaguliwa ujue gari yenu ya nyumbani ni gani. Chama ni DCP. Wewe hakuna mtu utaingia gari ya kwenda kwa jirani, unaingia gari ya kwenu. Na sisi mkinisaidia tupate wajumbe 100 ambaye ni watu loyal to the community and to the voters, will be okay. Tondu thina uria tuonete munene muno ni akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa matwendirie nda ciao magĩtiganĩria andũ aitũ. Kama sasa hapa Mwea mchele iko kwa store. Ruto ameagiza mchele 450,000 metric tons when our rice cannot be sold. Governor amekubali. Ile mzee anaitwa Oburu amekubali kwa sababu mchele natoka Ahero na hapa Mwea. Sasa huyu governor wa Iguru wamesikizana na Ruto, mchele iletwe imported, watu ya Mwea wakose pahali ya kuuza mchele yao. That is the problem we have. Wabunge wetu wote, yule wa Gichugu, huyu wa Kirinyaga Central, Wandia na wa Mwea wamenyamaza. Hao wamekula wameshiba. Sasa mimi ile watu tu wanatetea ni huyu Murango na Gacheri, watu wawili ndio wanatetea wananchi wa Kirinyaga. So shida yetu, Shida yetu ni watu wetu wale wote tulichagua walituuza, tukabaki na watu wachache. Na ndio nimefurahi sana watu ya Ol Kalou wameniongeza mtu mmoja. Nilikuwa na watu 18 peke yake kutetea hii jamii, Gacheri na Murango wakiwa hapo. Sasa nimeongezwa moja, tumekuwa 19. So jeshi inaendelea kuwa kubwa. Naomba next year watu ya Kirinyaga mnisaidie askari ya kulinda jamii. Mtanisaidia? Nĩmũkũndeithia? Nĩmũgũtũhe thigari cia kũgitĩra nyũmba itũ ndikanone thĩna biũ? Mimi nitafurahi sana. Na ndĩmwĩre andũ a Kirinyaga ngĩrĩkia, tondũ ngwaragĩria andũ a bũrũri rĩu twarie cia mũciĩ. Wainaga rĩ? Waica kehũri rĩ? Gũtirĩ wĩriraga gĩthiĩ tagĩka atĩa? Ũrĩa tuonete nĩ mũndũ wĩtagwo Gathogo, tũngĩthaka hanini acoke ma ithuĩ tũngĩrĩragĩra kĩoro kana tiguo? Nĩ muoete kura? Nĩ muoete kura? Muoe kura na kĩbandĩ, mũcoke mũikare ta andũ a Karau maraikagia magaikara hau kũrangĩra mũndũ ũyũ arecirĩtie nĩ mũgĩ no aiye kura cia Mũgĩkũyũ.
Ũrĩa aronire ndĩraigua nginya ararĩo nĩ mũtwe ndarĩ arokĩra, arageria kũnyua aspirin, agetia headaches, agetia Panadol, na mbeca ciake ciothe nĩ irakuirwo nĩ andũ a nyũmba ĩno itũ. Muoe kura, mũcoke mũmenye kura ĩno itũ ndĩkanagayũkanio, muikare hamwe. Na ndio unaona the only way William Ruto can come back to power is if he succeeds to divide the mountain and the mountain vote. Once we are united as a community, as a people, as a region, our votes added to the rest of Kenyans, ataenda nyumbani asubuhi. Na ndio naona halali ametafuta mtu naitwa Roko na ile mtu naitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Anasema atigawa Mount Kenya East and West, na haiwezekani. Mimi nikimaliza kazi niko nayo wa Munyoro, nitaenda Embu na Meru siku 6 huko, niende ning'ang'ane, niongee na watu wetu tuelewane. Wameniambia niende. Ametafuta Kimani Ichung'wah, anamwambia toa Kiambu kwa mlima. We cannot divide this mountain. It must stay as one. And once the mountain vote is one, tutasaidiana na Wakenya wengine kumpeleka nyumbani. But if we are divided, huyu mtu anaweza rudi. Na akirudi sisi tuko kwa shida. So tupendane. Twendane hai. Makoria twendane ireki. Eh? Ni hau? Ni hau? Mucoke mundeithie tucarie andu ega matangĩendia rũrĩrĩ. Andũ piũ mũrore na kabirũ mũmagariũre ma tũtigekore irima rĩrĩa tũrĩ. Atĩ mũcere Mwea ũrarehwo kuma Pakistan, mũcere witũ wĩ thitoo, gavana wanyu na njumbe makera Ruto nĩekĩte wega na matingĩaria. Njohi ndaninĩte nĩ acokire kana ndiacokire? Gavana nĩ aragia, ambunge nĩ maragia. Kwanza kũrĩ ngĩ Ruto araugire tũmũ gũkũ gĩtagwo Gathuri Ngui. Nĩ mũmĩũĩ Gathuri Ngui? Ithe ti arani na andũ aitũ. So ndamũria na gĩtĩo, tũcarie andũ ega, tũcarie andũ ega, tũcarie andũ ega. Na nĩ ngwenda mũndeithie mũngĩtĩkĩra njamba ĩno ĩgwĩtwo Mũrango ĩno. Gĩkĩ nĩ gĩtungati kĩa rũrĩrĩ, na gĩtĩ kĩu arenda kĩa gavana. Niĩ nĩ ndĩretĩkia andũ a Kĩrĩnyaga no mamwĩhokere indo ciao. Inyuĩ nĩ mũramwĩhoka? Nĩ mũramwĩhoka? Mũrango rĩrĩa mũcere wokire agĩthiĩ igoti-inĩ akĩrũgamia mũcere ndũgoke. Acaririo nĩ andũ a Ruto na biacara arĩa marehaga mũcere, makĩmwĩra mamũhe mirioni 100 arute cira mũcere ũke, akĩrega, akiuga ndakwenda. Rĩu niĩ ndĩna mwĩhoko na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ Mũrango angĩnengerwo Kĩrĩnyaga ĩno itũ no amĩtwarithie wega, tondũ angĩkorwo araheo mirioni 100 arĩe akauga ndakwenda, no ehokerwo ũtonga wa Kĩrĩnyaga. Ningĩ no ndĩrenda tũkorwo na magavana mendete rũrĩrĩ, atĩ ona akĩrutagĩra andũ wĩra nĩ akũnyita nyũmba yao ndĩkanone thĩna. Nĩ mũkũrora Mũrango wega? Ndamũria na gĩtĩo, itua nĩ rĩanyu, no niĩ mũngĩnjũria kahinda kau njikarĩte nake, magerio marĩa agereire, mbara iria ahũrĩtwo nĩ thirikari, akarũgama na rũrĩrĩ, niĩ ndĩ na mwĩhoko atĩ Mũrango ndangĩendia nyũmba itũ, ndangĩendia rũrĩrĩ nda yake, na angĩrengerwo indo cia Kĩrĩnyaga no acirũgamĩrĩre wega. Nĩ mũkũmũteithia? Nĩ ngwenda kũmũria mũngĩtĩkĩra kairĩtu gaka getagwo Gaceri. Nĩ ngwenda kũmũria na gĩtĩo mũnjokerie kairĩtu gaka gacoke mbunge, tondũ nĩ karũgamaga na rũrĩrĩ na gakarũgama na andũ ao.
Rĩrĩa Gen Z citũ cioragagwo atũraga igoti-inĩ akĩmarũĩrĩra. Kairĩtu gaka no kairĩtu kanini na kena bata na mbeca gũkĩra arũme arĩa maroya mbeca cia Ruto, no karegete mbeca gakarũgama na nyũmba yao. Nĩ mũkũnjokeria kairĩtu gaka? Nĩ mũkũnjokeria? Ndamũria na gĩtĩo, niĩ ndingĩmwatha na ndingĩmwĩra, no ihoya ndahoya atĩ mũthigari wakwa mwega ndagacenjio, ndekwo thiĩ nake na mbere. Nĩ mũgwĩka ũguo? Sawa sawa. Njoke ndĩmũrie kamwana gaka MCA wa Baragwi gaka, kamwana gaka, kamwana gaka, eh? Kamwana gaka ndaingatwo obici nĩko gathire igoti-inĩ gakĩrũgamia, gagĩtĩrwo mbeca mirioni 35 kehutie cira, gakiuga gatikwenda. Niĩ hau nĩho ndĩ. Mũndũ wothe ũregete mbeca mamirioni cia Ruto akarũgama na rũrĩrĩ, niĩ ũcio nĩ ahotete ngoro yakwa. Ndamũria na gĩtĩo mũrore, mũngĩona kagĩrĩire mũgateithie. Nĩ mũgwĩka ũguo? Karathi. Niĩ njuge andũ a Gĩcũgũ mũnjarĩrie mũjumbe mwerũ ũcio ti witũ, ũcio nĩ wa Ruto. Wa Ndia ti witũ, nĩ wau. Wa gũkũ Kĩrĩnyaga Central nĩ wau. Na wa Mwea ũcio nĩ wa Ruto nginya mũno makĩria. Nĩ mũkũndeithia? Nĩ mũkũndeithia? Na tũteithanie mũthuri andũ a kũruta wĩra na andũ a kũrũgama na nyũmba itũ na a kũrũgama na rũrĩrĩ. Na niĩ ngĩrĩ o kuo no tũrakĩaria na andũ acio angĩ, no ndĩrakĩmera ndethukia rĩ, niĩ ndĩrona nĩ niĩ njagĩrĩire. Kana tiguo? Inyuĩ mũrona atĩa? Inyuĩ mũrona atĩa? Kwanza ndĩramoririe nĩ muona niĩ ciakwa itingĩiywo. Niĩ ndahota Ruto ciakwa ndangĩiya. Angĩkorwo nĩ araremirwo kũndunya kura cia Ol Kalou, ona cia Kenya ndangĩndunya. Atĩ atũmĩte thigari na mĩcinga na nguruneti maratwarithagio nĩ Agĩkũyũ magathiĩ ta kanyugĩ. Atĩ ngari cia borithi irarũgamagio nĩ anake magacihũra birigiceni. Borithi akerwo simamisha gari iko nini ndani, fungua buti we polisi. Hau niho tũrĩ. Kĩa Rigathi wa Gachagua gĩtingĩiywo nĩ mũndũ. Kana no kĩiyĩke? Kĩngĩiywo mwĩkũ inyuĩ? Eh? Nĩ twaiguithania andũ a Kĩrĩnyaga? Nĩ twaiguithania? Niĩ ndikwenda gũkĩria hau Bishop, ngwendaga o kuga nĩ twakena mũno nĩ sermon, twakena nĩ kwaya ici. Na Mathenge nĩ ndaigua ũguo auga nĩ ngũmenya ũrĩa ngwĩka nĩ ũndũ wa kwaya ici cia diocese. I know what to do. Nĩ twakena mũno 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 mũno, na andũ a Kĩrĩnyaga nĩ tũmwendete mũno. Macio mangĩ nĩ tũgũthiĩ kwarĩria harĩa nja marĩa makari tũtingĩarĩria kanitha-inĩ, tondũ mũndũ ũcio no nginya tũmũtindĩke biũ, na ndangĩtindĩkĩra haha kanitha-inĩ tondũ language no nginya ĩcenjie twakinya nja. Ĩcenjie kana ndĩgacenjie? Nĩ mũgũka mũcemanio? Ĩ nĩgetha tũkĩarie biũ. Rĩu haha twĩ mbere ya kĩgongona no nginya tũgathimathima maũndũ. Ngai ndakae kuona ta tũraga gĩtĩo. Ithuĩ twacokeria Ngai ngatho nĩ ũhotani wa Karau. Ũhotani wa Karau nĩ wa Mũgĩkũyũ na gĩtĩo gĩake. Niĩ ngenete mũno. Niĩ mandaraire na iratũ nĩ gũkena atĩ gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ ma nĩ gĩacoka, atĩ ndũngĩgũra Mũgĩkũyũ na mbeca na ndũngĩmwenderia guoya. Niĩ nĩ ngenete mũno nĩ andũ aitũ na ngaigua ndĩ na ũrũme mũno. Andũ acio nĩ maranjĩkĩrire majira. Rĩu nĩ ngũtindĩka mũndũ ũcio mũno. Nĩ maranjĩkĩrire majira. Njĩkĩrwo majira kana ndigekĩrwo? Inyuĩ nĩ mũkũnjĩkĩra majira? Eh? Nĩ mũkũhe andũ a kĩama gĩakwa? Nĩ mũkũhe njamba? Aya ndamwĩra mũndeithie nĩ mũkũmateithia? Tondũ nĩ tũtwaranaga wega na nĩ ndĩmetĩkĩtie. Niĩ ndikwenda gũkĩria kuma hau Bishop, ngwenda kuga thank you very much. I don't know what you want us to do. Nĩ mũkwenda nyina Gachagua amũgeithie? Ũka nyina Gachagua.